Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema juu ya maisha yangu, lakini pia ni mwema kwako wewe mpendwa wangu. Siku ya leo ninalo neno tena ambalo nataka kushirikiana na wewe. Naomba fuatana na mimi ili tuweze kushiriki kwa pamoja baraka hii, ama tuweze kushiriki pamoja neno hili. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linaweza kuumba na kufanya kwa upya. Kwa hiyo naamini kabisa utakapomaliza kulisikia hili neno, kamwe hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna matumaini mapya yatakuwa yamechipuka ndani yako. Kuna faraja mpya itakuwa imeingia ndani yako katika jina la Yesu. Wakati huu nataka tushirikiane mimi na wewe neno lenye kichwa kinachosema nguvu ya msalaba. Narudia tena, nguvu ya msalaba. Ikumbukwe kwamba tuko wakati wa Pasaka. Ni kipindi ambacho tunaadhimisha asili ya ukombozi wetu. Ni kipindi ambacho tunaadhimisha kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambako ndiko hasa msingi wa wokovu wetu, ambako ndiko hasa asili ya wokovu wetu. Fuatana na mimi, acha leo nikusomee maandiko katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa tuanzie mstari wa 11. Acha tusome haya maandiko, nisikilize kwa makini. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwako. Unajua nyakati kama hizi ni nyakati ambazo Mungu anakwenda kufanya kwa upya mambo yaliyokuwa yamekufa, kama vile alivyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo kutoka katika tumbo la kaburi akamwinua, na leo yu hai milele. Anakwenda kufufua mambo yaliyokufa maishani mwako. Hebu fuatana na mimi katika neno hili. Biblia inasema kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 11 nitasoma mpaka ule mstari wa 20. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba wake. Haleluya! Akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Leo nataka tushirikiane neno hili. Nimeona nikusomee kwa sababu ni maandiko mengi kidogo. Kuna vitu ambavyo Mtume Paulo anavizungumza katika hiki kitabu. Paulo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu anaandika haya maneno, analiandikia kanisa hili lililokuwepo Efeso. Kuna vitu ambavyo Mtume Paulo anavizungumza pale. Kitu ambacho anakizungumza, anasema kazi, mimi leo ninahubiri kwa habari ya nguvu ya msalaba. Sasa anazungumza kazi ya msalaba, msalaba ulifanya nini? Anasema kitu cha kwanza, huu msalaba ulitufanyia amani au ulifanya upatanisho. Nisikilize nikuambie mtoto wa Mungu, zamani watu wa mataifa, yani wasio Wayahudi, watu ambao hatukuwa Waisraeli, Biblia inasema zamani sisi tulikuwa wa mataifa, Na utakumbuka kisa kimoja cha mwanamke mmoja wa Kiyunani wakati alipokuwa anakwenda kwa Bwana Yesu. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa, ukisoma maandiko Biblia inasema mwanamke Mkananayo. Alipoenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, naomba umrehemu binti yangu, maana yu katika hali ya kufa. Yesu alimjibu, kwa wasomaji wa Biblia utakumbuka vizuri, alimwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto na niwape mbwa. Maana yake mimi na wewe zamani, watu wa mataifa ambao sio Wayahudi, tulikuwa mbwa, tulikuwa watu wa mataifa, hatukuwa na maagano. Tumeona Mtume Paulo anazungumza kwenye hii Waefeso, anasema watu ambao mlikuwa hamna agano, watu ambao mlikuwa hamna Kristo, watu ambao mlikuwa hamna tumaini. Lakini Biblia inasema kwa njia ya msalaba wake Yesu Kristo, Yesu alikuja akahubiri amani kwetu sisi tuliokuwa mbali na kwao waliokuwa karibu, yani Wayahudi. Tukiendelea mbele, anasema kwa njia ya msalaba alibomoa kiambaza kilichotutenga, kilichokuwa kimesimama katikati yetu. Wayahudi zamani wao walikuwa bora kuliko sisi wa mataifa. Haya mambo utayaona ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 3. Kwa nini Wayahudi walikuwa bora kuliko sisi wa mataifa? Wao walikuwa na ahadi ya Mungu, walikuwa na utukufu wa Mungu, walikuwa na ibada ya Mungu, walikuwa na torati ya Musa. Mababa walikuwa wao kwa jinsi ya mwili, yani Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini pia Kristo Yesu alizaliwa kwao kwa njia ya mwili. Haya mambo automatically yaliwafanya wao wawe bora kuliko mimi mtu wa Mbeya, yaliwafanya wawe bora kuliko mimi mtu wa Songwe, yaliwafanya wawe bora kuliko wewe unayenitazama. Biblia inasema Yesu msalabani. Kazi ya msalaba, Yesu alikuja kuondoa hizo tofauti, kwamba Myahudi asiwe bora kuliko mimi mataifa. Na kwa njia ya msalaba Biblia inasema Yesu akatusogeza mbele za Mungu, ama akatuleta karibu tuliokuwa mbali. Naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema akatusogeza karibu watu tuliokuwa mbali. Hili ni jambo la kumshangilia Bwana na ni jambo la kufurahisha sana. Leo tunapokwenda mbele za Bwana, hakuna tofauti yoyote kati ya Myahudi na Myunani. Yaani kati ya mimi na Myahudi hatuna tofauti. Kati ya wewe na Myahudi hatuna tofauti. Ikiwa umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe na Myahudi is the same. Hakuna ambaye ni bora kuliko mwingine. Wote tuko sawasawa mbele za Mungu. Biblia inasema hii ni kazi aliyoifanya Yesu juu ya msalaba. Na ndio maana siku ya leo tunapoadhimisha vipindi hivi vya Pasaka, tunapoadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu, ninataka uelewe nguvu iliyoko kwenye msalaba. Wakati mwingine watu wameuchukulia msalaba kirahisi rahisi tu. Ni rahisi tu kuona wakati mwingine hata tumevaa urembo, umebeba misalaba, lakini wakati mwingine tunashindwa kuelewa nguvu halisi inayotenda kazi kwenye msalaba wa Yesu. Kwenye msalaba wa Yesu ndipo tulipata ukombozi wetu. Msalaba wa Yesu una nguvu. Ndipo Biblia inasema sehemu nyingine, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Ni nguvu inayoweza kufufua yaliyokufa, ni nguvu inayoweza kuponya magonjwa. Maana Yesu juu ya msalaba alisema imekwisha. Alibeba laana ili sisi tubarikiwe, alibeba umaskini ili sisi tutajirishwe katika yeye. Alibeba ama alipigwa kwa ajili yetu. Biblia inasema na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Haleluya, haleluya. Kwa kupigwa kwa Yesu juu ya msalaba sisi tumepona. Haijalishi, unajua wakati huu ni wakati ambao ulimwengu umekumbwa na huzuni isiyobebeka. Ulimwengu umejaa huzuni kwa sababu ya janga la korona. Wengine wakati huu, asubuhi ya leo mtu akaniandikia ujumbe akasema, Pastor Leah, tafadhali usiache kushirikiana na sisi ujumbe wa neno la Mungu katika vipindi hivi vya Pasaka. Akaendelea mbele akasema, wakati ninapokuandikia ujumbe huu machozi yananitiririka, kwa sababu wakati kama huu tulizoea kuwa makanisani tuna celebrate ushindi wa Bwana wetu Yesu, tuna celebrate ukombozi wetu, lakini wakati huu tumejifungia ndani, hakuna kutoka, hatujui makanisa kwa wakati huu tunakaa tu ndani. Hapo ndipo nikasikia pia Kwamba Watanzania tuna neema. Hebu tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu, yani rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Hakika Mungu amemfanya kuwa baraka mno kwetu. Amekuwa baraka nyakati zote, lakini wakati huu mimi nasema ameongezeka au amezidi kuwa baraka zaidi kwa kipindi hiki. Wakati mataifa mengine wanasherehekea Pasaka, wako majumbani, lakini sisi tunayo neema. Kesho tunaenda makanisani kwenda kuabudu na kumshangilia Bwana kwa kazi ya msalaba. Mungu ambariki rais wetu. Mungu ampe miaka mingi ya kuishi rais wetu. Hakika amefanyika baraka. Na wakati huyu mtu ananiambia sisi tuko ndani hatuwezi kutoka, mimi wakati huu nina huzuni. Acha niseme na wewe. Ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema aliyachukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu. Biblia inasema alibeba yote kwa ajili yetu. Nataka nikwambie wakati huu unaponitazama, kwa kweli ulimwengu umetaharuki, wala si masihala. Ulimwengu umechanganyikiwa kwa sababu ya korona, maana ni janga ambalo limetikisa dunia nzima. Hakuna ambaye yuko salama kipindi hiki. Lakini nataka nikwambie wewe unayemwamini Yesu, ndani ya Yesu tuko salama. Nataka nikwambie na wewe ndiye utakuwa sababu ya uponyaji wa dunia kwa kipindi hiki. Ona Biblia inasema katika kitabu cha Nyakati, ili andiko wengi tumelisema kipindi hiki, sura ya 7 mstari wa 14, Nyakati wa pili. Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kipindi hiki cha Pasaka, hebu tumwambie Yesu, juu ya msalaba ulitusamehe dhambi. Baba, juu ya msalaba ulituanzishia msamaha. Kama kuna mahali ambapo tumekukosea, Baba uturehemu na utuponye, maana ulibeba yote juu ya msalaba. Ni wakati wetu wa kusimama mbele za Bwana, hasa vipindi hivi vya Pasaka tunapokumbuka asili ya ukombozi wetu. Tumwambie Baba, kumbuka kazi ya msalaba. Mimi naamini kama Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa, Biblia haitaji ugonjwa gani tuliponywa. Biblia haisemi mlipona ukimwi ama mliponywa kansa ama mliponywa TB, lakini Biblia inasema tumepona. It means kwamba tuliponywa pia na janga la corona. Yesu hashindwi kitu. Yesu anaweza mambo yote. Ukweli ni kwamba kushindwa kwa madaktari kupata dawa ama kinga ya corona haimaanishi kwamba na Yesu ameshindwa, wapendwa. Huo ndio ukweli. Yesu anaweza. Lakini tunachotakiwa ni kuinua kiwango chetu cha imani, ni kutengeneza njia zetu, kwa sababu wakati mwingine pia njia zetu zinapokuwa mbaya, zinafungua mlango wa adui kuyatesa maisha yetu, zinafungua mlango wa shetani kuyaonea maisha yetu. Kwa hiyo kipindi hiki tunapokumbuka kifo cha Yesu juu ya msalaba, hebu mwambie Bwana Yesu uturehemu, mwambie Bwana Yesu utuponye. Wote kwa pamoja tuungane kumwambia Yesu, kumbuka kazi yako ya msalaba. Nataka nikwambie Yesu alibeba huzuni zako juu ya msalaba. Inawezekana huzuni siwe tu korona, wengine mna huzuni kwenye mahusiano, mume wako hashikiki, mke wako hashikiki. Nyakati kama hizi ndizo nyakati pekee za kulishitaki tatizo lako kwa Yesu. Mwambie Baba, Biblia tumesoma katika kitabu cha Waefeso inasema alitufanyia amani. Ukiendelea mbele sehemu nyingine anasema yeye ndiye amani yetu. Yeye ndiye amani ya ndoa yako. Yeye ndiye amani ya taifa letu la Tanzania. Yeye ndiye amani ya ulimwengu. Hebu wakati huu kama ndoa yako haina amani, mwambie Baba, ulitufanyia amani juu ya msalaba. Msalaba una nguvu ya kuleta amani kwenye ndoa zilizokufa. Ndoa zingine zinaonekana kuwa hai nje, lakini ndani ukweli hakuna amani. Ndani hakuna vicheko. Vicheko unaishia kuvisikia kwa majirani. Mume wako kila akirudi ni kukukaripia tu. Mume wako akirudi hana neno zuri kwa ajili yako. Kila wakati ni kukukosoa. Kila wakati anaona makosa yako tu. Wakati huu mwambie Yesu, wewe ulitufanyia amani juu ya msalaba. Baba, geuza moyo wa mume wangu. Hivi kama Mungu aliweza kugeuza moyo wa Farao, moyo wa mume wako ni kitu gani? Hebu Pasaka hii mwambie Bwana, nifanyie amani katika ndoa yangu. Mwambie Bwana, nifanyie amani kwa watoto wangu, maana msalaba wa Yesu una nguvu ya kufufua hata yaliyokufa. Mwambie Bwana, fufua vicheko vilivyokufa kwenye ndoa yangu. Mwambie Bwana, fufua amani iliyokufa kwenye uchumi wangu. Wengine tuna uchumi umekufa. Ulikuwa na kazi nzuri, leo kazi haipo tena. Ulikuwa na biashara inaenda vizuri, leo biashara haiendi vizuri. Kipindi hiki cha Pasaka mwambie Yesu, kumbuka.
Kumbuka wewe ulibeba yote juu ya msalaba. Ukisoma kitabu cha Torati, Biblia inasema mimi ndimi Bwana ama mimi ndimi Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Mwambie Yesu ulifanyika laana juu ya msalaba ili mimi nitajirishwe. Kwa hiyo vipindi hivi vya Pasaka huna sababu ya kuendelea kusononeka ndani ya moyo wako. Huna sababu ya kuendelea kujizonga, kujikunyata. Hapana. Hebu inua kiwango chako cha imani, mtazame Yesu Goligota, mtazame Yesu Kalivari. Hakuna lisilowezekana kwake. Tukiamini, Biblia inasema yote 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 yanawezekana. Anaposema yote, maana yake ni yote. Hata yale unayoyaona ni makubwa kwenye ufahamu wako, yote kwake yanawezekana ukiamini tu. Utaniambia Pastor Leah, unataka kusema nini? Wakati huu ni kipindi cha Pasaka. Ni kipindi ambacho tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu. Na ukisoma kitabu cha Warumi, Biblia inasema ikiwa Roho wa Kristo anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Bwana wetu kutoka kwa wafu ataiuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake atatupa afya njema. Anaposema atatuuisha miili yetu, maana yake kama afya imezorota atatupatia afya. Wakati huu ni wakati wa kumwambia Bwana, mruhusu Roho wako Mtakatifu aumbe kwa upya afya zilizoharibiwa. Wakati huu kuna watu wako mahospitalini kwa sababu ya janga la korona, wengine wako mahospitalini wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Hebu tumwambie Mungu ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomuinua Bwana wetu kutoka kaburini. Roho Mtakatifu nguvu zake hazizuiwi na kaburi eti. Roho Mtakatifu nguvu yake haizuiwi na chochote eti. Roho Mtakatifu nguvu yake haina mipaka ya kutenda. Tumwambie Bwana, mruhusu Roho wako kipindi hiki cha Pasaka, yule Roho aliyekufufua kutoka kaburini afufue afya zilizoharibiwa na korona, afufue afya zilizoharibiwa na TB, afufue afya zilizoharibiwa na HIV, afufue afya zilizoharibiwa na kansa. Inawezekana kabisa katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa ukiamini, usipokuwa na shaka ndani ya moyo wako. Siku ya leo nimetamani tushirikiane neno hili kwa kifupi ili usiendelee kuhuzunika. Iko nguvu kwenye msalaba wa Yesu. Unajua wakati mwingine tunakuwa tu tunafurahia, tunakula mapilau na vitu kama hivyo, lakini huwa hatuelewi iko nguvu kwenye msalaba wa Yesu, nguvu isiyo ya kawaida, nguvu inayoweza kutenda maajabu, nguvu inayoweza kutenda miujiza. Kwa hiyo naomba utiwe nguvu kwa neno hili katika kipindi hiki cha Pasaka, na unapokwenda kusherekea Pasaka siku njema ya kesho, usherekee ukiwa na nguvu ndani ya moyo wako, na umwambie Bwana Yesu juu ya yale ambayo yanakusumbua moyo wako. Hakika utavuka Pasaka hii kwa ushindi katika jina la Yesu. Utavuka Pasaka hii kwa matumaini makubwa sana katika jina la Yesu. Yesu alitufanyia amani juu ya msalaba. Amani iwe kwako wewe unayenitazama, amani iwe kwenye ndoa yako, amani iwe kwa watoto wako, amani iwe kwa kila jambo unalolifanya na kwa watu wote wanaokuzunguka. Ninakupenda sana. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Leah Amos, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Mount Zion lililopo Mpiji Magohe, Mbezi, Dar es Salaam. Karibuni sana, ninawatakia kila laheri tunapokwenda kuadhimisha kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Muwe na wakati mzuri. Yesu aendelee kuwafunika na uwepo wake, damu yake ya thamani. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Biblia inasema ni damu inayonena. Damu ya Yesu ikunenee ushindi, damu ya Yesu ikunenee rehema, damu ya Yesu ikunenee mema katika jina la Yesu. Amen.